بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1440، katika darsa ya kitabu At-Ta'liqat al-Awwaliyya lilbadi'in fi dirasati al-Ajurumiyya لشيخنا أحمد بن ثابت الوصابي حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita kuzungumzia kana wa akhawatuha. Tukasoma maneno al-musannif rahimahullah aliposema fa amma kana wa akhawatuha fa innaha tarfa'u al-isma wa tansibu al-khabar wa hiya kana wa amsa wa asbaha wa adha wa dhalla wa bata wa sara wa laysa. Hizi katika kana wa akhawatuha hufanya kazi bila ya shurut, maana zenyewe zile zinavyokuja hufanya ile kazi iliyotajwa, tarfa'u al-isma wa tansibu al-khabar. Na kuna akhawat kana ambazo hazifanyi kazi isipokuwa kwa mambo ambayo yametajwa na wanaovyuoni wa nahwu ambao tutayataja. Qala rahimahullah wama zala wama fakka wama fatia wama bariha. Kuanzia wama zala wama fakka wama fatia wama bariha, hizi ambazo zote ziko katika akhawat kana, lakini pia hujulikana kama zala wa akhawatuha, zala wa akhawatuha. Qala fi at-ta'liq wa hadhihi والثلاثة التي بعدها، وهذه أرجليها kwenye nini? وما زال، ما زال، والثلاثة التي بعدها من فك وما فتئ وما برح. Zote wani ngapi hizo? Naam, nikisema hii na hizi tatu za mbele yake maana yake ni ngapi? Ha? Nne, sio tatu, ni nne. Sawa. Kwa kusema hadhihi والثلاثة التي بعدها تفيد ملازمة الخبر للاسم إما دائما وإما أغلب. Faida yake nini? Faida yake ni kulazimiana kwa ile khabar na ismu. Ile khabar imelazimiana na ismu, imma daiman au yaweza kuwa aghlab alawqat. Wala budda an yataqaddamaha nafyun. Sasa kwa shuruta, maana shurut tofauti na zile za mwanzo. Wala budda, hivyo ni lazima, hapana budi, an yataqaddamaha nafyun au shibhuhu, iwe itatanguliwa na nafi au shibhu nafi, wa huwa nahi wal istifham. Shibhu nafi huwa ni nahi na istifham, na hapo haikutajwa, na naona mwasikiliza wala hakuna anayeandika. Naona mwasikiliza makini, kesho nitawauliza, hakuna atakayejibu hapa, ambaye hataandika atasahau. Qayyid shibhu an-nafi an-nahi wal-istifham. Nahu ma zala zaidun tawilan ومن فك عمرو عالما وما فتئ خالد محسنا وما برح محمد جالسا. Katika i'rab tusema ma nafiya, ma nafiya, nazala fi'lun madin nasikh, kisha zaidun itakuwa ni ismuha, na tawilan khabaruha mansub. Kiufupi namna hiyo. Na namna hiyo ndio utakavyoifanya i'rab ya man fakka amrun alimun wama fati'a Khalid muhsinan. Aba Hudhaifa, i'rib man fakka amrun aliman. Ma nafiya.
فعل الماضي مبني.
Naam, fi'l mad nasikh. Naam, ismuha marfu'
عالما خبرها.
aliman khabaruha mansub. Umeona vizuri? Kwa hivyo sikutatiza, zote hizi arabi yake ni moja. Wama fati'a Khalid muhsinan. Aba Mus'ab, wapi Aba Mus'ab? Hayuko hapo. Naam, i'rib ma nafiya. Ha, naam, fi'l mad nasikh. Khalid اسم خالد اسم أما خبر. خالد اسمها مرفوع. أها. نعم، خبرها منصوب. طيب، بارك الله. وما برح محمد جالسا. ما برح محمد جالسا. اعرب ما نافيها. برح فعل ماض ناسخ. أها، محمد اسمها مرفوع. نعم، جالسا خبرها منصوب. بارك الله فيك. وما زال ومن فك وما فتئ وما برح. قال وما دام. Tumeelewa hiyo, tumalizana nayo sio? وما دام. قال في التعليق وهي تدل على استمرار الخبر. كل خبر yaendelea. Wala budda, na hapa muhimu sana kushika hizi eh? Wala budda an tataqaddamaha ma almasdariyya aldharfiyya. Hii ma yaitwaje? Almasdariyya aldharfiyya. Ishike hivyo kwa sasa, ma almasdariyya aldharfiyya. Nahu la ashabuka ma dumta asiyan. Kwa hivyo lazima itanguliwe na nini? Itanguliwe na ma almasdariya aldharfiyya. Kadhalika kuna sharti lingine hapa hakulitaja, lakini ni muhimu kulijua, isije mtu akaanza tu ma dumta asiyan, ma dumta aliman, ma dumta ndio nini, hatuelewi zungumza nini. Ma dumta la'iban, ma dumta. La budda an yataqaddama ala ma dama kalamun, lazima kabla ya maadam kutangulia nini? Maneno huku nyuma. Kama kwa mfano hapa sema nini? La ashabuka, la ukallimuka ma dumta mubtadi'an. Mfano la usallimu alayka ma dumta kafiran, wa hakadha. Mifano ya kwa kuwe kwa tangulia maneno pale nyuma, sio moja kwa moja, yarhamkallah, sio moja kwa moja kuanza nini ma dumta. طيب، نحو لا أصحابك ما دمت عاصيا. من يعرب لنا لا أصحابك ما دمت عاصيا؟ Kidume kisimame kiseme mimi nitafanya i'rab mwanzo mpaka mwisho. Haya, hato ya jamaa, taala na tasaidia. ولا واحد na tajaribu sema. Naam, tafadhali Abu Hudhaifa. Naam, la harf nafi, la mahalla lahu min al-i'rab. Naam, أصحاب
فعل مضارع
فعل مضارع مرفوع لتجرده عن الناصب والجازم. نعم. والكاف
كاف ضمير متصل مبني على الفتح في محل نصب مفعول به.
مفعول ضمير متصل مبني على الفتح في محل نصب مفعول به، لا أصحابك مفعول به. نعم. ما
ما المصدرية
المصدرية الظرفية، هكذا نقول ما المصدرية الظرفية لا محل لها من الإعراب. نعم.
جملة
دم
فعل ماضي مبني على الفتح
مبني على السكون. نعم.
وذلك
تكون فعل ناسخ، مبني على السكون.
فعل ماضي
نعم. قل فعل ماضي ناسخ لا بد. نعم. والتاء
والتاء ضمير متصل مبني على الفتح في محل رفع اسم دم.
اسم دام.
نعم.
نعم. ضمير متصل مبني على الفتح في محل رفع اسم دام. نعم.
عافية خبر
عاصيا خبر دام منصوب بها. ما شاء الله، بارك الله فيكم. ليهنك العلم كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي فتح الله لك. Mmesikia vizuri, si ngumu, ni yale yale tu ambao mshawahi huko nyuma kuyapitia. Sawa, nisonge mbele. Aya. قال رحمه الله: وما تصرف منها، وما تصرف منها أي يعود إلى كان وأخواتها، نحو كان ويكون وكن وأصبح ويصبح وأصبح. تقول كان زيد قائما وليس عمرو شاخصا وما أشبه ذلك. قال في التعليقات: أي ما تحول من هذه الأفعال، kile ambacho kitatahawal kubadilika katika hizi af'al, kalmudhari'i wal amr. Kwa mfano kana ni fi'il gani? Itakuwa yazungumzia nini? Ni madhi, sio? Ni fi'il madhi. Ikija yakunu mudhari', ikija kun itakuwa fi'il gani? Amr. Umeona vizuri? Kwa hivyo kwa namna yoyote itakavyokuja kazi ni ile ile tu. Umeelewa? Kazi ni ile ile. Kwa mfano mtu akasema asbaha, itakuwa ni fi'il gani? Naam. Yalla yalla. Kweni mashujaa, semeni ni fi'il gani asbaha? Madhi, sio? Yusbihu mudhari'. Na mtu akwambia asbih, asbih ni fi'il gani? Amr, sio? Sasa katika hali zake zote hizi, ikija ikiwa ni madhi, ikija ikiwa ni mudhari, ikija ikiwa ni amr, ikabadilika namna hiyo, zote hizi hali zote tarfa'u al-isma wa tansibu al-khabar. Fahimtum ya ikhwani? Ay naam. Ndio maana ya maneno yake. Asema ma tahawwala min hadhihi al-af'al kalmudhari wal-amr ya'malu 'amala al-madhi minha, yafanya kazi ile ile ya madhi iliyotokamana nayo. Fayarfa'u al-isma yansibu al-khabar. Nahu kana Muhammadun 'aliman wa yakunu Muhammadun 'aliman wa kun 'aliman, وأصبح زيد نشيطا ويصبح زيد نشيطا وأصبح نشيطا. فيكون فعل مضارع ناسخ متصرف من كان، يرفع الاسم وينصب الخبر، ومحمد اسمها مرفوع بها وعلامة رفعه الضمة الظاهرة، وعالما خبرها منصوب بها وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة. وكن تكون فعل أمر ناسخ متصرف من كان، يرفع الاسم وينصب الخبر، واسمه mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta. Muona hapa sema kun aliman. Sasa hapa iko wapi ismu kun? Wasema ni dhamir au ni ismuhu mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta. وعالما خبره منصوب به وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة ومثله ما بعده. Yani i'rab kama hii ndio inavyotumika katika zote zilizobakia. Tufahamiana sijui? Ha? Tayib. Kwa mfano mtu akakwambia asbaha zaidun nashitan, i'rab yake itakuwa vipi? Aba Muadh, asbaha fi'l madi nasikh. Naam. يرفع المبتدا وينصب الخبر. نعم. زيد اسم أصبح مرفوع. نعم. نشيطا خبر أصبح منصوب. طيب. يصبح زيد نشيطا. Sasa imebadilika, imekuwa yusbihu. I'rabi yake itakuwa vipi yusbihu? Sasa haiwi ni fi'l madhi, itakuwa fi'l mudhari'un nasikhun yansibu yarfa'u al-isma wa yansibu al-khabar. Alafu i'rabi iliyobakia kama vile ile. Asbih nashitan, i'rabi yake itakuwa vipi? Naam Said, asbih fi'l amr nasikh, sawa, متصرف من سكانة أصبح. نعم نعم. واسمه مستتر فيه تقديره وجوبا تقديره أنت نشيطا خبرها منصوب بها. ما شاء الله، بارك الله فيك. قال في التعليق الثاني الإعراب، قال إعرابها مثل إعراب كان الشيخ شابا حرفا بحرف، أي مثله تماما. Kisha akaleta tanbih الشخوص ليس عمرو شاخصا. الشخوص يأتي بمعنى الذهاب وبمعنى الحضور. Kwa hivyo ليس عمرو شاخصا maana yake ليس عمرو حاضرا مثلا, hakuhudhuria hapa Amr. Hapa mimi sioni kama kuna kazi kubwa hapa. Kuna kazi kubwa hapa? Alhamdulillah, nasal Allah an yaftah lana wa lakum, yassira lana wa lakum, wa yubarik lana wa lakum. Fanyeni bidii insha Allah, fanyeni murajaa, muombeni sana Allah subhanahu wa ta'ala afanyie sahali na mjibidishe sana, na Allah atawafungulia. Wa ahsinu dhann billahi subhanahu wa ta'ala, fama dhannukum birabbil alamin. نكتفي بهذا القدر، ونسأل الله أن ينفعنا ما علمنا، وأن يزيدنا علما، وألا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.